Somea fungu hilo.
Kama ningepanda mbinguni, wewe uko; ningefanya kuzimu kitanda changu, wewe uko.
Hili fungu katika Zaburi tunaliona linahusu Mungu ni jinsi gani ambavyo tunatakiwa tujitambue sisi ni nani kwa Mungu wetu. Ninakwenda kusimulia habari ya Yona. Nashukuru sana kwa ya vijana, yaani nilitaka tu niseme kwamba tutoke, maana hilo ndio somo langu la leo. Mmeweza kulisema, mmelisema vizuri kama ninavyokwenda kusema mimi pia. Ikiwa umesoma kitabu cha Yona katika maisha yako, unajua Mungu jinsi alivyomwambia Yona kwenda kule Ninawi kwa ajili ya kuhubiri neno la Mungu. Lakini huyu Yona alikata kona, akataka aende mahali pengine ambako Mungu hakutaka aende. Ni mara ngapi tumekuwa tukikata kona katika kazi ya Mungu? Ni mara ngapi tumeshindwa kujitambua kwamba sisi ni kina nani kwa Mungu wetu? Tunatakiwa tujue katika maisha yetu kwamba sisi ni kina nani kwa Mungu wetu. Badala yake Mungu alipoona kwamba Yona amekata kona, hakutaka kumwacha na wala hakusema kwamba wewe Yona, sasa nimemalizana na wewe kwa sababu unanikimbia, niachane na wewe ili nitafute mtu mwingine. Lakini Mungu akaamua kutafuta namna nyingine ya kumrudisha Yona kwenye njia yake kuu ambayo Mungu alikuwa amepanga. Mungu aliandaa samaki, samaki mkubwa ambaye alikuwa kama mjengo wa meli, ambao huyo samaki aliweza kummeza Yona baada ya Yona kutupwa baharini. Yona alikaa ndani ya samaki kwa muda mrefu, lakini yule samaki ilifika muda alikwenda kumtapika ufukweni. Hivyo ndivyo tunapojifunza kila siku habari ya Yona. Ni Mungu alikuwa akitaka kumwambia Yona kwamba yeye ni nani kwa Mungu. Ndiyo maana Mungu akafanya njia nyingine na namna nyingine ya kumfanya Yona arudi kwenye njia kuu ambayo Mungu alikuwa akiitaka ya kwenda kuhubiri neno lake kule Ninawi. Kwa hiyo katika maisha yetu haya ya Ukristo tunatakiwa tujue ni namna gani Mungu anatuhitaji katika maisha yetu. Ni namna gani Mungu anahitaji tukafanye kazi yake. Haijalishi umefanya vitu vya aina gani, haijalishi umetumbukia katika kina kirefu cha aina gani, Mungu anakutaka utoke katika hicho kina ukafanye kazi yake, kwa sababu sisi ni kina mama na leo ni siku ya Dorika, tunatakiwa tutoke tukafanye kazi ya Mungu, tukaeneze neno la Mungu, tukaweze kuangalia jamii inayotuzunguka ni jinsi gani ina uhitaji na neno la Mungu na mahitaji mengine ya kimwili na ya kidunia hii. Kwa hiyo katika maisha yetu tusifikirie kwamba tumefanya makosa makubwa sana kiasi kwamba Mungu hawezi kutuona. Mungu anatuona. Mungu anasema kwamba unapokuwa umenikosea, hata ukajifiche wapi, hata kitanda chako ukakiweka katika kuzimu, Mungu anafanya nini jamani? Mungu anakuona. Hata upande wapi, Mungu yupo. Yona alitaka kujificha, aliamua atumbukie ndani ya bahari akafirie huko mbali, maana hakutegemea kama anakwenda kuokoka. Lakini kwa kuwa Mungu alikuwa akimhitaji Yona kwa kazi yake na alikuwa akitaka Yona akaifanye kazi yake kwa wakati, Mungu hakutaka Yona apotee katika ile njia ambayo Mungu alikuwa ameiandaa. Katika maisha yetu tujiulize, ni njia zipi tulizo nazo ambazo tumekuwa tukipotea nazo kama Yona? Tumemkimbia Mungu mara ngapi? Tusiogope. Hata Yona alisamehewa. Ndiyo maana Mungu akafanya namna nyingine ya kumweka katika tumbo la nini? Tumbo la samaki. Ni kwa sababu alimsamehe na alimpenda na alikuwa anamhitaji akaweze kufanya kazi yake. Tunahitajika kwenda kufanya kazi ya Mungu. Tujiulize kila mmoja wetu, wana wa Mungu, tunakwendaje kuifanya kazi ya Mungu? Kuna watu wengine ambao tunakuwa hatuwezi kuongea.
Ndiyo maana tukasema kwamba tutoe chochote. Hapa tumetoa chochote. Mungu anaweza akaandaa kina mama wakaenda vijijini na kutoka na kwenda kupeleka neno la Mungu. Mungu wetu apate kutusaidia. Twende kusoma katika fungu lingine la Yona 2 na mstari ule wa 7. Msomaji wangu.
Yona 2 mstari wa 7 inasema, roho yangu ilipozimia ndani yangu, nalimkumbuka Bwana, maombi yangu yakakuwasilia katika hekalu lako takatifu.
Tunamwona Yona alipokuwa ndani ya samaki, alimkumbuka Mungu, aliomba akiwa ndani ya samaki, lakini Mungu akamuwasilia huko huko ndani ya samaki. Na Mungu huyo huyo, kwa sababu alikuwa amemwandaa samaki, akaenda akamtupa kule ufukweni. Kwa hiyo tunatakiwa tujifunze na kuelewa kwamba tunazo samaki nyingi ambazo hata sisi leo zinaweza kutubeba na kutupeleka mahali ambapo Mungu anataka. Hata ukijificha namna gani, hata ukikimbia namna gani, Mungu ataandaa samaki ambaye atakupeleka huko kunakohitajika kwenda. Tumuombe Mungu wetu apate kutusaidia katika maisha yetu, akaweze kutubariki, tukaipende kazi ya Bwana, tukaifanye kwa uaminifu. Kila unapoitwa kwenda kufanya kazi ya Bwana, tutoke, tusikimbie kimbie kama Yona alivyokimbia. Tujiulize katika maisha yetu, wewe ni nani kwa Mungu wako? Kila mtu hapa ajiulize, wewe ni nani kwa Mungu wako? Na Mungu wako alikutoa wapi? Na Mungu amesema hata uende wapi, Mungu anakuona. Mungu abariki neno kwa jina la Yesu, amen.